Ndugu zangu, tuwajue wanaoendesha maisha yetu. Iran wameitangazia dunia wazi kabisa, wao ndio wanaoendesha uchumi wa dunia. Iran, na sio mtu wa kawaida amesema, spika wa bunge la Iran ndio amesema Iran ndio inayoendesha uchumi wa dunia. Huyu spika amesomea huyu ni msomi mkubwa, sio Baba Levo, sio Babu Tale, sio Trump, sio Jared Kushner, nimekutajia madalali na wachekeshaji, sio Zelensky. Huyu ni mtu amesoma masuala ya human geography. Ghalibaf ameweka wazi kwamba uchumi wa dunia unaendeshwa na Wairan. Utamkatalia? Na yeye anakupa kabisa, anakupa mambo kwa ushahidi. Sasa kabla hatujafika kwa Ghalibaf kudai kwamba wao ndo wanaendesha uchumi wa dunia, na ni kweli, sio uongo, niulize swali hili, tulitafutie majibu wawili. Tangia Ijumaa hatujapata mashambulizi mapya ndani ya Iran. Ni kitu gani kinaendelea? Lazima uniulize swali pragmatic, usiniulize maswali ya kiumbea ombea. Niulize swali la moja kwa moja, ni kitu gani kinaendelea? Hatujapata mashambulizi mapya ndani ya Iran tangia Ijumaa. Wairani wameomba ceasefire. Mimi ningekujibu tumetangia, yani ni sababu ipi ilifanya tusimamishe vita na turudi kwenye vita? Kama unakumbuka, tulisimamisha vita kwa sababu silaha zilikuwa zimeisha, pia na bei ya mafuta kidogo ilikuwa sio nzuri duniani. Hizo ndio sababu kuu mbili zilizofanya tulazimishe ceasefire. Nitakujibu hivyo. Kwa hiyo kwa nini tumesitisha vita mpaka kuanzia Ijumaa mpaka leo? Taarifa za ndani kabisa zinadai interceptor zimeisha. Taarifa za ndani, sijakupa taarifa za Trump. Mm-mm. Nakupa za ndani za wale sosi wangu banae. Interceptor. Interceptor ni yale makombora ya kudungua makombora mengine au ya kudungua drone, zinaitwa interceptor, zimepungua za ndani. Twende za kisiasa. Kwanza, mtu wa kwanza kutumwa akaombe ceasefire ni Iraq. Kiongozi wa Iraq alikuwa Marekani. Nimeshawafundisha, ukiwa rais, especially nchi za Kiafrika, ukishapata urais lazima uripoti kwa Wamarekani wakupe order uendeshe vipi nchi yako kwa faida yao. Hii protocol Magufuli aliikataa. Ndio ugomvi mkubwa wa Magharibi na Magufuli. Magufuli hakuripoti kwa master wao, kwa master wake ili apate oda ya kuiendesha Tanzania na kufundisha dunia inavyoendeshwa kidogo, ili tujue. Iraq, waziri mkuu wa Iraq alipewa ujumbe huu aulete kwa Wairan. Iran has rejected a new ceasefire proposal from Trump. The Iraq Prime Minister Al-Zaidi carried to Tehran, New York Times. Hii sio taarifa yangu, hii ni taarifa ya New York Times. New York Times yuko Marekani. Sawa? Chukua hiyo iweke mezani. Tuangalie kwenye machapisho ya Trump, yeye amesemaje kuhusiana na kuto kuendeleza mashambulizi ndani ya Iran. President Trump reportedly ordered the US military not to carry out planned strikes on Iran on Friday, despite having previously approved attack plans, according to Axios. The decision came hours after Oman mediated talks resumed over reopening the Strait of Hormuz, with reports suggesting negotiations have made progress. Kwa Kiswahili chepesi kutoka kwa Axios, Trump alikuwa ameshapewa plani na makamanda wa vita sehemu za kupiga. Yeye akasema msishambulie, kuna mazungumzo yanaendelea, Waomani wamekuja hivyo, nadhani unaelewa, yani kuna mazungumzo yanaendelea ya kufungua Hormuz. Hayo ni maelezo ya kisiasa, si ndio? Maelezo ya military wangu wameniambia interceptors zimeisha. Kwa hiyo tuunganishe. Trump anakuambia Hormuz itafunguliwa, Waomani wameniambia kuna mazungumzo mazuri. Tulibebe lipi? Tulibebe la silaha zimeisha, twende nalo. Marekani ni superpower. Superpower haombagi, superpower huwa analazimisha. Kwa hiyo ili la sisi la mazungumzo hakuna sisi, hakunaga superpower anayeombaga mazungumzo wewe. Superpower analazimisha kwa kipigo. Wenye kumbukumbu kidogo tu, tumkumbuke waziri wa vita Pete Hegseth, we negotiate with bombs, tunaongea huku tunawapiga mabomu. Alafu kuna mneno mwingine unaitwa peace through strength, yaani tunavyohubiri amani tunatumia nguvu. Unajua maana yake? Tunakulazimisha tunachotaka sisi, ndio maana ya peace through strength. Haya ni maneno ya waziri wa vita. Kwa hiyo tunaunganisha haya maneno tupate picha kamili. Mnatangaza amani kwa kutumia nguvu, maanake mnalazimisha mnachokitaka kwa Wairan. Nguvu zikiisha, mnakuja mnaongea, mkikusanya nguvu nyingine, mkipata nguvu kadhaa, mnakuja mnaendeleza kulazimisha mnachokitaka, zikiisha hivyo hivyo, si ndio maanake?
Wa Iran wameshajua. Kwa hiyo kuanzia Ijumaa mpaka sasa hatujapata mashambulizi mapya kwa sababu silaha zimeanza kusumbua. Na silaha zimeanza kusumbua kwa sababu Marekani kwa sasa anapigana vita ngapi? Vita ya Ukraini ni ya Marekani, vita ya Houthi na wa Yemen yao na Saudi Arabia ni ya Marekani. Sasa hapa katikati sijaripoti, najua niliingia kidogo masuala ya nchini. Bei ya pipa la mafuta liligonga 100. Yes. Baada ya hii ceasefire kutafutwa, bei ya pipa la mafuta limeshuka kidogo. Muda nakuja kuripoti hapa ni 96 per barrel, ni 96 kwa pipa la mafuta machafu ambayo hajasafishwa manake, lakini lilikuwa 100. Sasa lilivyofika 100, spika wa bunge la Iran Ghalibaf ndo akasema wao ndo wanaoendesha uchumi wa dunia. Tena alitengeneza vikatuni. Unaona wanaojitambua, huyu ni spika msomi, mtu amesoma, amepita jeshini kujazwa uzalendo. Ndugu zangu, kwanza tuelewe hii hapa kwanza kabla sija kuonyesha hiyo picha ya Ghalibaf na vikatuni vyake. Hichi kizazi kinachopigana na Wamarekani ni kizazi kilichotengenezwa na marehemu Khamenei. Yaani hawa vijana wanaouza roho zao kutetea mali yao ya kiuchumi walijazwa yote haya wanayoyapigania na kina Khamenei. Ni kitu gani najifunza hapa? Uzalendo ni utamaduni unao inject watu. Uzalendo uhubiri wewe. Yaani Ghalibaf wako super programmed. Yaani akili zao zili, yaani nitumie lugha gani Mungu wangu, au ile lugha yangu kali, wamebakwa akili zao vizuri kujua thamani ya nchi yao na uzuri wa nchi yao. Kwa hiyo wako tayari kuuza roho zao kutetea kilicho chao. Hivyo ndivyo ninavyoweza kuwaelezea akina Ghalibaf, kwa sababu hii generation ya akina Ghalibaf si ndio generation yangu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wamezaliwa kipindi akina Khamenei ni vijana, akina Khamenei wanawaandaa. There is a biggest lesson we can learn from Iran. Liko somo kubwa sana. Sasa hivi ndio vikatuni vya Ghalibaf kuwatukana wa Marekani. Ghalibaf anaanza kwa maneno kwamba walitaka kutuadhibu. They wanted to punish Iran. Walitaka kuiadhibu Iran. Wanajiadhibu wenyewe, punished themselves with triple digit oil instead. Hapa Ghalibaf alikuwa anamaanisha kwamba baada ya pipa la mafuta kufika 100, triple digit, akatengeneza jamaa anaendesha baiskeli hapo kama unavyoona, world versus US economy, uchumi wa dunia na uchumi wa Marekani. Ghalibaf huyo. Let's blockade Iran easy peasy, tuwazuie wa Iran kirahisi tu. Baskeli imedondoka, wamelala. Ndio uchumi wa dunia hiyo. Hapa nakwambia oil 150, global recession, gas 7, wanajua wenyewe huko New York nini, yani mambo mengine sijui ya masuala ya Isa Isa, haya mengine masuala ya Isa Isa, gesi sijui nini, 30Y nini nini. Alafu hapa mwisho akaekaje, Iran did this, Iran ndo amefanya hii kitu, akaweka emoji za kucheka. Huyu ni speaker wa Iran. Ni kitu gani nataka kukisema hapa? Watu wenye elimu ya dunia hivi hii vita Baba Levo anaweza kuipigana? Baba Levo anajua uchumi wa dunia unaendeshwaje? Hii vita Babu Tale anaweza? Mwana FA anaweza? Hawa ni watu ambao wameandaliwa from scratch, wanakuwa wana mfumo wao wa elimu. Hawajafundishwa ile elimu ya kucompromise. Faulu Tanzania ukaajiriwe New York. Wamepewa elimu ya kujua nchi yao na thamani ya nchi yao na kujiandaa kimilitary kulinda nchi yao. Hakuna elimu nzuri zaidi ya hiyo wewe. Ona niambia ni faulu PCM unipeleke New York. Really? We need to change this kwenye constitution mpya. Sasa Ghalibaf alimalizia kwa maneno haya ili kama huelewi hata hivyo vikatuni uelewe maelezo. Alisema hivi, nisome kwa Kiingereza afu nitafafanua. The question of this war is clear, either all or none. Hali ya vita iko hivi, tukose wote au tupate wote. Swala kuuza mafuta, niendelee kusoma. In a region where we do not sell oil, no one will sell oil. If our security is not ensured, no infrastructure will be safe, and the security of the strait is in the absence of American forces. We have repeatedly said that the situation in the strait will not return to pre-war conditions. Kwa maneno mafupi, kama hatuuzi mafuta, hakuna yoyote atakayeuza mafuta kwenye ukanda wetu. Na kama miundombinu yetu haiko salama, basi na majirani zetu miundombinu yao haiwezi kuwa salama. Usalama wa Hormuz ni Wamarekani waondoke. Ametumia absence of American forces, maanake ili Hormuz iwe salama Wamarekani waondoke. Tumesha sema na kusema hali ya Hormuz haiwezi kuwa kabla ya vita. Yaani hawa ni watu ambao hawa sio watu wa demokrasia wewe. Wakisema wamesema, yaani hawa hawana matatizo ya kijinsia. Wamesema ni wanaume ni wanaume, wamesema. Yaani hawanaga kauli mbili mbili. Yaani hebu nisiongeze. Kwa hiyo kinachoendelea ndicho hicho. Interceptor zimeisha, ikabidi tuanze kutafuta ceasefire ya kimchongo mchongo. Haijaisha mpaka ishe na kauli zangu. Sasa kumbe hivi vikatuni vinawaumiza wa Marekani. Mimi nilikuwa sijui hivi vikatuni vinawaumiza wa Marekani. Ukiona mtu ana react kwenye vikatuni vimemgusa. Bingwa wa vita ya vyombo vya habari ni wa Marekani. Unajua tumelelewa na vyombo, ndio maana watu wengi wanaiamini Marekani kwa kutumia vyombo vya habari. Sio kwamba wanaijua Marekani kwa kujifunza kama akina Kalibaf. Wanaamini yale mapicha ya kina Rambo, wanaamini haya maisha ya kina 50 Cent, ya kina Mayweather, akina IShowSpeed kwamba yale ni maisha halisi. Lakini ukisikiliza wale wanaijua Amerika yao sasa, kama akina Tim Cook, yule rais wa Apple anayekuambia Marekani kuna wacheza picha za ngono na waimba muziki tu, mainjinia wako China, ndio maana wa Marekani tu, viwanda vya Marekani vimeenda kufungwa China. Hivyo ndio vitu vya kusikiliza. Hizo ndio zile skripti za ujenzi wa taifa. Wanafikiri skripti za ujenzi wa taifa ni kujua mpira wa miguu, alafu ukishacheza mpira wa miguu na njaa unaenda kumuomba chakula Mchina. Yaani Watanzania, hebu tujifunze skripti za ujenzi wa maendeleo ya nchi. Sasa Rubio alikuwa ana react kwenye hizi video wanazotengenezewa na Wairani kuwatukana wa Marekani, Lego wanaita Lego, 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 Lego hivi katuni hivi. Nikajua kumbe wanaangaliaga hivi vikatuni na vinawauma. Ndugu zangu, kuna watu mlinitumia ujumbe mnaniambia Irani alijiandaa kivita ya vita kama vita battlefield na vita ya kimtandaoni, tofauti na Warusi. Warusi wao hawajui kuongea, wanajua kutenda. Warusi tuwape heshima yao, kwa sababu yani Warusi tuwape heshima yao, tusiwadhihaki. Kwa hiyo naomba msikilize Marco Rubio alivyokuwa analalamika eti hata tunawapiga sana, hata achana na vikatuni vyao, sisi tunawapiga vibaya mno.
Because the price they're paying is very high, despite their tough talk and their flowery language and their stupid Lego videos they put out. I've never seen them, but they put these things out on social media. Despite all that bravado, they are suffering tremendously, and they're going to suffer more until they come to their senses. They're not there yet, unfortunately.
Which countries came to you?
Oh, I can't tell you who told me.
Jamaa anawasifia. Kwanza jamaa anajisifia kwamba tunawapiga licha ya mavideo yao haya wanatengenezea, hata sijawahi kuziona. Sasa unazungumzia kitu hujawahi kukiona, mbona kwa mnafiki bro? Yani let's say Marco Rubio alivyoongea hivyo, labda ni polisi walikuwa wanatafuta ushahidi, wakamwambia sasa, baba wewe umesema wana vilego video vyao wanavitengeneza wanaviweka kwenye social media, umejuaje? Alafu unasema eti hujawahi kuviona. Hem, twende ukatupe ushahidi vizuri. Wewe kuna kitu unakijua wewe. Wale ambao tunakamatwaga na polisi wakitafuta ushahidi wa mambo. Huyu jamaa anaongea afu anakuambia kuna vikatuni vyao wanatengenezaga na viweka kwenye mtandao afu hata sijawahi kuviona. Hujawahi kuviona unavizungumziaje sasa? My point is Iran walijiandaa kimtandao na kivita. Tuwape heshima yao. Yes. Twende kwa Wahuthi na Saudi Arabia. Unajua Waarabu akili hawana. Mimi sijui Saudi Arabia hajui ni namna gani Marekani anateseka Mashariki ya Kati. Hawa Waarabu hawajui, kwa sababu kwenda kuchokoza au ugomvi na Wahuthi. Kwanza mtu aelewe vita ya Saudi Arabia na Wahuthi, naomba uweke hii picha hii kwenye akili yako ndo utaelewa. Wahuthi wafananishe na wahuni wa mtaani ambao kijiwe chao kipo nje ya tajiri mwenye jengo lenye vioo, jengo la ghorofa lenye vioo. Ushatengeneza picha kichwani mwako. Sasa huyu tajiri huwa anapitaga maskani na gari lake, anaenda kwenye madili yake, akirudi anaingia ndani ya geti lake fresh. Sasa huyu tajiri mwenye nyumba ghorofa lenye vioo kawachokoza wauni walio nje ya ua wake, yaani hapo nje anapopitaga na gari, afu akawachokoza. Akili ya huyu tajiri ni kwamba kwa sababu yeye ana hela, ana ulinzi madhubuti, sijui wa kutoka sijui nchi gani, kutoka Marekani, yeye ana ulinzi mkubwa kabisa wa kampuni lenye vifaa bora kutoka Marekani. Yaani ili kampuni lina uwezo wa kupigana na hawa wauni wa mtaani. Tengeneza hiyo picha, ndio Wahuthi.
Wahuthi wanarusha mawe tu, wanadondosha vioo vyote vya kwenye gorofa lako kuwatafuta wanakuishi. Yani hata muuni mmoja hujui anaishi wapi. Yaani najaribu kuongea kwa picha ili muelewe Wahuthi hivi Saudi Arabia anapigana na watu wa aina gani? Wahuthi ni hawatambuliki huko kwenye sijui UN mnakoita hiyo UN ya mchongo mchongo. Sasa unapigana na watu ambao hawana kitu cha kulinda, lakini wewe una mali ya kulinda, kwa hiyo wanajua na hicho unachokilinda na unachokipiga. Kwa hiyo baada ya Wahuthi Saudi Arabia kuwaletea Wahuthi dharau walivyotoka kumlinda kumzika kiongozi wao Khamenei, ndio vita ilipoanzia hapo, kwamba we babu, mbona unaleta dharau, kwamba akili ya Saudi Arabia, yani sijui akili ya Saudi Arabia kwamba Marekani atamsaidia. Marekani anamsaidiaje? Marekani ameshashindwa kwa Ukraini kumsaidia Ukraini kupigana na Urusi. Marekani anamsaidiaje Houthi sasa? Nani Saudi Arabia sasa hivi kupigana na Houthi? Bab el-Mandeb ikafungwa kwa meli za Saudi Arabia tu, maanake wengine wanaweza wakapita, lakini kama wewe unakwenda kuchukua mafuta kwa Saudi huruhusiwi kupita. Yaani shughuli zozote unazofanya na Saudi, meli yoyote inafanya shughuli na Saudi hairuhusiwi kupita. Blockade for all ships associated with Saudi Arabia. Saudi Arabia akaanza kuishambulia Houthi. Fasta mafuta ndo akapiga mia kabisa. Alafu Iran akamwambia hiyo michezo yetu hiyo, si ndo tuna Ndugu zangu, moto unazidi kuwa mkubwa. Siombei moto uwe mkubwa, lakini tunajua msababishaji mkuu wa haya matatizo ni Marekani. Unajua ndugu zangu, Marekani, ukitaka kujua Marekani, wala sio nisikilize mimi, wasikilize wa Marekani wenyewe, wale wenye uchungu na Marekani yao. Unajua kuna wale wazee ambao wanaijua Marekani tangia zamani mpaka hapa ilipofika, wanasema imefika mwisho. Shida ni kwamba watoa maamuzi ndani ya Marekani ni wale wenye maslahi na viwanda vya silaha, ndio watoa maamuzi, na bila biashara ya silaha kufanya kazi Marekani, uchumi wa Marekani una yani. Kuna jamaa mmoja alikuwa ananifundisha uchumi wa Marekani unavyoendeshwa, akaniambia hivi, mimi na wewe tukachukua fedha tukaanzisha hospitali kubwa kabisa ya kisasa. Baada ya kujenga ile hospitali tukamaliza, ndani ya mwezi hakuna mgonjwa aliyefika hospitalini kwetu. Tumeshapata hasara. Maanake biashara ya hospitali watu waumwe, biashara ya viwanda vya silaha vita zipiganwe. Simple mathematics. Sasa wanaoda kweli kweli, lakini inabidi wanakwenda kupoteza kila kitu kwa hali ilivyo. Si walitaka vita hawa Marekani na yani, nitumie lugha gani kuelezea hii hali inayoendelea duniani ndugu zangu? Alafu katika kilele cha matatizo hayo, Zelensky analikoroga tena kwa kupiga meli ya Wairan. Zelensky amegusa meli ya Wairan inayotoka, nadhani ilikuwa inaenda Urusi, inaenda Urusi, inatoka Urusi. Kwa sababu Iran na Urusi wanafanya biashara kwenye Caspian Sea, hii bahari ya Caspian. Kuna bahari inaunganisha Iran na Urusi ambayo haihusiani na nchi nyingine. Maanake unapanda kwenye chombo chako cha maji unaenda Urusi moja kwa moja, Caspian Sea. Wanaojua jiografia wanaelewa. Sasa Zelensky ameshambulia meli ya Iran. Nadhani kuna madhara yametokea. Zelensky ana akili. Nataka niwape picha ya mfumo wa, yani uongozi wa Zelensky na uongozi wa Trump, ndo mtajua ni kitu gani nakipigia kelele nchini Tanzania kuhusiana na mfumo wa upatikanaji wa viongozi. Washauri wa Trump ni madalali wenzake. Yani ile kamiti ya washauri wa Trump, Steve Witkoff anayemtumaga Urusi na Iran, Steve Witkoff na Jared Kushner. Hawa jamani madalali by nature, ndo kazi yao. Hawa wako kwenye cycle ya kumshauri Trump. Wanajua nini? Hawa wanaweza kuongea na nini na Ghalibaf? Ghalibaf aliyesomea masuala ya human geography. Yaani maana Ghalibaf ameisoma hii dunia, anaijua very well kwamba Watanzania biashara yao wanaishi hivi na hivi na hivi, wameshadalaliwa hawajadalaliwa. Yaani in short Ghalibaf anajua Tanzania. Trump anajua Tanzania? Hata haijui. Atamtuma Jared Kushner kuja kufanya survey ya udalali. Yaani najaribu kutengeneza picha, tusipokuwa na mfumo sahihi wa kupata viongozi wetu ni hatari sana. Sasa twende kwa Zelensky. Kabineti ya washauri wa Zelensky hii nimeipata kwa wachambuzi wa Ulaya, na wachambuzi wa Ulaya wanawataja majina kwa sababu wanaijua ile kabineti ya washauri wa Zelensky. Ni ile timu yake aliyokuwa anaitumia kwenye production za movie zake. Zelensky alikuwa mcheza movie, yani kama unavyomuona Kanumba, marehemu Kanumba, Ray, akina Jacob Steven, JB, hao wote akina Gabo hawa unavyowaona wanavyouza sura zao kwa kina Azam kule. Kwa hiyo Zelensky alikuwa Maisha yake anaendesha hivyo. Manake ile group lake lote ambalo walikuwa wanafanya nalo kazi, script writer, madirector wake, maedita wake wote ndio yuko nao Ikulu wanafanya kazi. Wamesomea nini? Yaani wanaoniambia ni wachambuzi wa Ulaya na wanawataja majina, fulani alikuwa script writer, fulani alikuwa editor wake, fulani alikuwa sijui director wake, fulani alikuwa, alafu yeye ni rais. Yaani kwa mfano leo hii, ngoja tutoe mfano mwepesi. Tutengeneze picha. JB amekuwa rais wa nchi. Maanake wale madirector wake, washika kamera wake, maedita wake, anaingia nao Ikulu ya Dodoma. Au leo hii Diamond amekuwa rais wa nchi. Anawabeba akina Salama, akina Salama SK, akina Kim wale editor sijui digital manager wake, yani wale chawa chawa wake wote, kina Leiza, anawapa kazi tu kule Ikulu. Sasa ameshakuwa rais. Mfumo mbovu wa upatikanaji wa viongozi. Watanzania, liko somo kubwa sana la kujifunza kwenye mfumo wa upatikanaji wa viongozi kwa hawa waigizaji wanavyoziendesha nchi zao. Sasa Zelensky anakuja na visingizio kwamba Urusi anaisaidia Iran kupigana na Marekani. Yaani kuna msaada wa Warusi kwa Wairan kupigana na Marekani. Ningekuwa na ujiana na Zelensky nimuulize, hivi Zelensky, wewe si unapata msaada kutoka kwa Marekani na watu wa Ulaya wazi wazi wala wafichi? Je, kama ni kweli sawa Iran anapata msaada kutoka kwa Urusi, kuna ubaya? Aliyekuambia Urusi hana washirika wa yani Iran hana washirika wa kumsaidia nani? Mbona wewe unasaidiwa na Ulaya na Marekani?
Від початку липня.
Since the beginning of July, we have observed Russia conducting intensive satellite surveillance of the Gulf states and the U.S. military facilities located there. These satellite images are subsequently passed on to Iran. At the same time, there is a clear correlation between Russia's satellite imagery and Iranian strikes, both before attacks to support their planning and after attacks to assess the damage inflicted.
Sasa licha ya Zelensky kuja na hizi redereki zake, Trump haungani naye. Maelezo ya Trump ni kwamba Putin na Xi Jinping walimwambia hawatamsaidia, hawataingilia ugomvi wa Iran. Yaani huyu chawa bosi wake anakinzana na chawa wake. Zelensky ndio chawa wa Trump. Sasa Trump anamkataa. Sio kwamba Iran na Urusi hawana ushirikiano wote, wana ushirikiano vizuri. Marekani naye lazima anajua. Sio kwamba China hamsaidii Iran, China anamsaidia. Marekani anajua. Kwani Marekani hajui kwamba yeye naye anacheza huo mchezo mchafu kwa kuisaidia, kwa kuipa Taiwan kiburi, kugombana na China? Unajua kuna picha moja, sijui Zelensky hajui kwamba Marekani ameshapoteza kijiti cha kuitawala dunia. Zelensky bado ana akili za kiuigizaji. Nikusomee hii chapisho la Trump wazi wazi. Hataki, kwa kifupi, Trump hataki kuutanua ugomvi. Dunia iko level mbaya sana sasa hivi. Miscalculation kidogo ni nuclear zinapigwa. Yaani watu wakitafsiriana vibaya, inabidi Mchina awashe nuclear, Mrusi awashe nuclear, Marekani awashe nuclear, wapungue watu kama bilioni 5 hivi. Hey, sio kina Bill Gates wanasema watu ni wengi duniani. Nikusomea alichosema Trump kushusha hii temperature, kwa sababu kama Trump atasupport ya maneno ya chawa wake ni hatari zaidi. President Xi at our recent meeting in Beijing, China, told me that he would not under any circumstances give or sell weapons to the Islamic Republic of Iran. And that statement included Chinese companies. Considering our relationship, I take him at his word, and beside, I'm doing him very big favors. Also, likewise, President Putin, despite the horrible war going on in Ukraine, the relationship remains as it does with President Zelensky. Told me that he would not sell weapons to Iran. He understands that I do not sell weapons to Ukraine, but to NATO countries. They pay full price. And how those weapons are distributed, I have no idea. Therefore, two major countries that people speak of often in terms of Iran are, in my opinion, not participating. If they did, it would be very bad for them. Certainly not in their best interests. Thank you for your attention to this matter, President Donald J. Trump. Hapa kwenye hii post ya Trump amechekesha sana. Kwenye hichi kipande anachosema kwamba mimi simuuzii Zelensky silaha, bali nawauzia NATO. NATO anaolipa fedha yote nawapa silaha, wanakozipeleka sijui. Unaona unafiki wa Trump eh? Yaani unaona huo unafiki alioposti Trump kwamba Wamarekani hawauzagi silaha kwa Ukraine, wanauzaga NATO wanakopeleka ajui. Amekiri wazi kwamba, yani kwa kifupi nisitoe maelezo mengi, Wamarekani wanajua vita wanayo, Warusi wanajua vita wanayopigana, wanapigana na Marekani, wanajua. Marco Rubio alishawahi kukiri that is a proxy war. Ile ni vita ambayo sisi tuko nyuma ya Ukraine. Yani nikirudia maneno yangu nayosemaga haina maana, lakini unafiki wa posti uko wazi kwamba silaha za Zelensky, satellite zinazotumika, kwa sababu hii posti ilijibiwa na Maria Zakharova kwamba toeni basi, sijui alijibu hii posti, sijui alimjibu Elon Musk. Maria Zakharova alimjibu labda Elon Musk kwamba kama hutaki watu wafe Ukraine, toa huduma yako ya Starlink basi Ukraine inayotumika kutushambulia sisi. Kwa kifupi, Warusi wanajua wanapigana na NATO, nisiongeze maneno mengi. Kwa hiyo huyu chawa Zelensky mwigizaji anayejaribu kuambia Wamarekani bana, Mrusi anamsaidia Iran, mbona yeye anasaidiwa? Yaani kama kajibiwa, sisi hatukusaidii, acha Iran asaidiwe na Urusi na sisi tukusaidie wewe. Uendelee kuumizwa na raia wako waendelee kuumizwa. Dunia iko level mbaya sana ndugu zanguni. Kwingineko wanaonifuatilia, nilitoa ile update za waziri mpya mkuu wa Uingereza kusema kwamba atawaruhusu wa Marekani kutumia base za Waingereza na ilikuwa ni Diego Garcia kuishambulia Iran. Wa Iran wamejibu wakadai Uingereza amejiingiza kwenye huu ugomvi, kwa hiyo na yeye ni mmojawapo, yani ni mshiriki pia kwenye huu ugomvi. Kumbuka vita inayoendelea, wanaoumizwa pale Mashariki ya Kati ni Kuwait, akina Bahrain, Jordan, sio Wamarekani. Wamarekani wako mbali kabisa, wameomba hifadhi. Kwa hiyo majibu ya Wairani kwa Uingereza ni kwamba kumbe na nyie mpo eh? Wameshajibiwa kwamba okay, na nyie mpo. Kumbuka Ulaya kwenye huo ugomvi wamejiweka mbali sana, mpaka Trump akawadhihaki kwenye posti nimeikuta kwenye mtandao wa Trump kwamba nchi za Kiislamu zinazopambana na Iran, akataja nchi zote za Mashariki ya Kati, alafu akasema nchi ya Kiislamu ambayo haipambani na Iran ni Umoja wa Ulaya. Ni kuonyesha hichi kipicha nimekikokota kwa Trump. Una Trump huyo kaeka Islamic states that support strike on Iran, kaeka United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar, Jordan, Kuwait. Alafu chini akaweka bendera ya Umoja wa Ulaya akasema Islamic states that oppose strike on Iran. Yaani Ulaya ni jumuiya ya Kiislamu isiyo sapoti vita na Iran. Sijui umeelewa Mtanzania. Alafu nchi za Kiarabu pale ambazo za Kiislamu zinaunga vita ya Marekani na Iran. Alafu Uingereza anakwenda kuisapoti Marekani kupigana na Iran. Kwa hiyo Waingereza wameshatumia ujumbe. Mtu ataniuliza ujumbe gani? Linapokuja swala la drone na makombora, una uhakika wa Iran hawana kombora la kufika Uingereza? Una uhakika huo? Wale ni watu wenye teknolojia ya rocket. Na mnukuu mtangazaji wa nchini kwao amesema sisi tuna teknolojia ya rocket. Kwa hiyo kama ni swala la kutuma kombora sehemu ambayo tunataka, ni swala la kubadilisha engine rocket tu, kwamba tunahitaji rocket ya kufika kilomita 4000, 5000, elfu ngapi. Hiyo teknolojia wanayo tayari. Wapajeni hawatakagi msaada, wanatakaga teknolojia. Hawa ni watu wanaojitambua. Watanzania, moto wa vita ya dunia bado unawaka. Huu moto kupoa ni huyu aliyejimilikisha hii dunia kukubali kwamba nimeshafika mwisho. Kwa kadri nikiendelea kulazimisha nitapoteza hata hichi kidogo nilicho nacho. Hiyo akili ndio inatakiwa ingie kwa kina Trump na hao military majenerali wake wa kivita kwamba the more we escalate we gonna lose even the little one we have. Yaani hichi kidogo tulichonacho tutakipoteza. Hiyo akili ikishawaingia wa Marekani ndio hii vita itafika mwisho kweli. Wana maombi, endeleeni kuomba. Na hata nyie mnaosali kwenye hayo makanisa ambayo misingi yake ni Marekani, huyo Mungu mumwambie wazi awaingilie hao wa Marekani akili ziwarudi kwamba haiwezekani. Kama vile Uingereza naye alifika sehemu akaona it's over, na wao wafike sehemu waone it's over, warudi wakaongea lugha moja na kina Cuba, wakaendelea kuiba Venezuela. Maana kwa Venezuela nasikia mafuta yanauzwa, mafuta yanauzwa, fedha haionekani. Ndio story ambazo tena hizo story nazipata kutoka kwa Wamarekani wenyewe, yani vyombo vya habari vya Marekani. Mafuta ya bilioni 13 yameuzwa, lakini fedha haionekani. Mafuta ya Venezuela, pochi ya pesa Za Venezuela yuko kwa Trump. Kwa hiyo Trump atatuambia pesa zimeenda wapi? Tanzania hakuna somo zuri kama kujitambua. Na kujitambua ni kuwapa Watanzania elimu ya kutambua mazingira yao na kuyacontrol. Usiwaibie Watanzania haki yao ya kiuchumi kwa kuahidi kuna aliens anaitwa World Bank atakuja kujenga kivuko. Yaani tunaendelea kuteseka, tunasubiria siku World Bank anaamua kutuletea maendeleo. Rais wangu kizuri ameshajua katiba anayoisimamia haimfaidishi Mtanzania. Kwa hiyo tujiandae, tuwe na hoja. Kwa nini tunahitaji kubadilisha katiba? Ni wapi katiba inakuumiza? Kuna wengine mazombi hamjui, tutawasaidia. Kama hujui sio kosa, hukuandaliwa kujua. Mbona mimi nilisoma mpaka darasa la 12 ile Moshi sijui kama wazungu walio kule Moshi. Utanilaumu mimi? Si mfumo wa elimu. Kwa hiyo kama hujui sio kosa. Na sio, yani sio kosa lako, ni kosa la watangulizi wako. Wairani wanaijua nchi yao kwa sababu watangulizi wao walitengeneza misingi wao kuijua nchi yao. Ndio maana wako tayari kuipigania nchi yao kwa gharama yoyote ile mpaka waimiliki. Tunahitaji mfumo huo wa elimu. Tutafute hoja za msingi kwenye mabadiliko ya katiba. Epuka ushawishi wa kisiasa, epuka ushawishi wa taasisi za kidini, epuka ushawishi wa wasomi uchwara ambao wamesomea elimu za kubadilisha jinsia, sijui haki za wanawake na haki za binadamu. Wewe unachukua ugali wangu afu unaniuzia haki ya binadamu wewe nini wewe? Acha ugali wangu, hiyo haki inaondoka nayo. Tanzania, tutafute ukweli. Dunia sasa kupata habari ni rahisi sana, ila kupata ukweli wa habari ndio kazi ngumu. Tuelimike, tusiwe wasomi.